Atakuja huyo, lakini baada ya kusoma a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, liilafi quraishin ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayfi falyabudu rabb hadha al-bayti alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Atakuja mtoto yule unayemtaka wewe, lakini kabla hajapewa roho, kwa sababu ukiyafanya hayo baada ya miezi 4 umeshachelewa, kwa sababu tayari keshatekelezwa, keshachorwa. Najua unataka upate mtoto mwanamume, lakini hebu vumilia, mwachie mwenzio kwanza apate mtoto wa kike kama unampenda kweli. Lingine ambalo sipendi kulisahau kulisema, inawezekana kukawa na mawasiliano baina ya wewe na yeye katika huu uchumba wenu, maana michakato ya kuposa hii naijua, na mimi nimepita humo. Na wakati huu kuna hizi simu janja hizi, hata babake yuko hapa unamrushia maneno yasiyokuwa na adabu, na babake yuko hapa hayasikii, anayasoma tu hapa. Na miongoni mwa maneno ambayo mazuri watu wanapeana, kiacha yale ya ovyo ovyo, wakati mwingine unaweza ukalirusha neno ukamwambia I love you. Ninavyoamini mimi, kama umezirusha hizo na yeye akakurudishia I love you tu, lakini wewe hukuwahi kuandika bismillahir rahmanir rahim, na pengine wewe mwenyewe hujapata kuiona humo katika mtandao I love you iliyoanza bismillahir rahmanir rahim I love you, haipo hiyo. Na wala mrejesho haujaanza kusema bismillahir rahmanir rahim I love you too Allahumma salli ala, wala hamumuhusishi Mungu. Na Mtume anasema kullu amrin dhi balin la yubda'u bi bismillahi fahuwa abtar, kila jambo la maana halikuanza kwa bismillahi, hilo halina baraka. Aqta ajdhab. Kutokea sasa unapotaka kumwambia I love you na kuomba anzia bismillahir rahmanir rahim, alafu I love you, nakupenda. Ili kule kupenda kwako hata kama kukiwa kwa kejeli, Mungu akubadilishe kuwe kupenda kweli. Wakati mwingine unamwambia mtu I love you, unavizia tu, kuna jambo unalitaka, unaona hapa mpaka nimwambie hii I love you. Mimi naona bora iwe ya kweli, iwe ya kiwango. Na ili iwe ya kiwango lazima umsuhubishe na Mungu, useme bismillahir rahmanir rahim. Lakini nilikutana na mtu huko pale Lumumba, sijui na wewe utakuwa hivyo hivyo, Allahu a'lam. Yeye nilimwambia kwamba ukitaka kula sema bismillahir rahmanir rahim, alafu ndo ule. Ukitaka kuvaa nguo zako za kawaida sema kwanza bismillahir rahmanir rahim, alafu uvae. Na ukitaka kuingia katika ndoa sema bismillahir rahmanir rahim, alafu uingie. Na ile ina msemo wake maalumu, ile sio hii ya kawaida tena ya kuvalia nguo. Ile inasema bismillahi Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaktana. Ile ukiisema ile, Mungu anasaidia kuepusha kwanza sheitani, kwa sababu umemuomba na anakutilia baraka. Itakuwa muhali wewe kuzaa mtoto tena alafu akajiita yeye panya rodi, haiwezekani. Lakini nikukumbushe kwamba athari ya kuacha bismillahir rahmanir rahim, ukivaa bila ya bismillahir rahmanir rahim, hiyo nguo umevaa na sheitani, naye kavaa. Hata ukiswalia na yeye yumo. Ukiona imekupendeza imempendeza na yeye. Wewe mwenyewe unajitazama kwenye kioo hivi unaona, oh, hivi kanzu iko kweli, kumbe na yeye. Na ukila chakula hivyo hivyo bila ya bismillahir rahmanir rahim, protini inapotea yote, Anakula yeye. Ndio maana unaona tunakula vyakula vya afya, lakini afya zenyewe hatupati kwa sababu ya kusahau sahau bismillahir rahmanir rahim. Na kubwa sheitani